Mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa hizi za TV47 Weekend, na iwapo ndo mwanzo umeungana nasi, tayari tumeingia katika kitengo chetu cha Bingwa wa Wiki, ambapo wiki hii kwenye kitengo hiki cha Bingwa wa Wiki tunamwangazia Susan Mwangi, mama wa watoto watatu na ambaye ana mtoto mmoja aliyepooza ubongo ambao unafahamika kama cerebral palsy. Susan ni mkurugenzi Street Hope Foundation Thika, shirika ambalo linawashughulikia akina mama pamoja na watoto wao waliopooza ubongo. Hii leo tunamwangazia kama bingwa wetu wa wiki kwa juhudi zake za kuwasaidia watoto pamoja na akina mama hao. Asante sana Susan kuungana nasi studioni.
Asante sana, nashukuru.
Haya, tuangazie shirika lako la Street Hope Foundation na ambalo linapatikana katika eneo la Thika. Tueleze shirika lenyewe ulilianzisha mwaka gani na kwa malengo gani?
Shirika lenyewe lilianzishwa mwaka wa 2016 kwa dhidi ya kusaidia kina mama ambao walikuwa wamekumbana na ukahaba. Na kwa hivyo tulikuwa tumeshirikiana na watu wengine ili tuweze kusaidia wale kina mama waweze kujisaidia kimaisha, watoke katika streets na waanze kujisaidia. Na kati ya wale kina mama kuna wao wengine ambao wana watoto walio na cerebral palsy. Na kwa hivyo ikawa ni kitu ambacho tumeendeleza, na wengi wao tunashukuru Mungu tumekuwa na cohort tatu sasa ambazo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kuwasaidia na wakaweza kupata mabiashara zao na hawajaenda katika street tena.
Ni kipi hiki ambacho kilikupa msukumo na ari ya kutaka kuanzisha shirika kama hili ambalo umesema kwanza ni kuwaokoa akina mama wanaofanya ukahaba mitaani?
Yes.
Na pili kuwasaidia akina mama walio na watoto wenye ugonjwa huu wa kupooza ubongo ambao kwa Kiingereza unafahamika kama cerebral palsy.
Yes.
Ni kipi hiki ambacho kilikupa msukumo huu kwamba ungeanzisha chochote kile ile ukaona kwamba uanzishe shirika hili?
Jambo ambalo lilifanya tukaanzisha ni kuwa tuliona kwamba kina mama wengi wanatelekezwa na wanakuwa ya kwamba wanapata muda wa kwenda kule kwenye mitaani kwa sababu hawana uwezo, na wengine waliachwa na waume wao kwa sababu ya kuwa na watoto ambao wamepooza hata ubongo.
Naam.
Na kwa hivyo ikawa ni sababu ya sisi kuanzilisha ile ushirika ili ndio isaidie wale ambao wako na shida kama zile. Na mimi mwenyewe nikiwa mama ambaye aliye na mtoto ambaye amepooza ubongo, nimesikia kwamba nina huo msukumo ili niwe tofauti na nisaidie wale ambao wako kama mimi na njia zile ambazo mimi nilipata usaidizi.
Labda kwa mtu ambaye anasikiliza sasa hivi na anatazama, labda anauliza ni dalili zipi au iwapo ni swala ambalo mtoto anazaliwa nalo au hutokea tu baada ya kuzaliwa. Kwa mfano katika kisa chako hali ilikuwa vipi? Wakati ambapo ulimpata mtoto alikuwa yuko sawa au alizaliwa akiwa na tatizo hilo?
Mtoto wangu alizaliwa akiwa sawa, ambaye ni Maya, nilimzaa 2014. Tulipoenda nyumbani akawa ni mtoto ambaye anaendelea kukua vizuri, na kwa muda baada ya miezi mitatu hivi tukaona anaendelea vizuri, ana achieve every milestone. Na alipofikisha miezi 4 akapatwa na infection. Na alipopatikana na infection, tulipompeleka hospitali wakatuambia kwamba amepata meningitis. Na alipopata meningitis immediately baada ya hiyo kukaanza kuwa ya kwamba ana convulse. So ikawa tumeanza kutumia madawa ambayo ni ya convulsions. Kwa hivyo kwa muda tukatumia, alipofikisha miezi misa
Kuconvulse una maana kuzimia au kushtuka shtuka?
Kushtuka shtuka kule.
Naam.
Kwake kulikuwa kubaya, so ikabidi kwamba wampatie dawa na zile dawa lazima umpatie kwa muda fulani. Na kwa hivyo tukakuwa tunampatia zile dawa. Alipofikisha tena miezi 7 ikakuwa very serious.
Naam.
Akagonjeka kabisa na ikabidi ya kwamba tumpeleke hospitali. Tulipompeleka hospitalini tulikaa kule miezi 3. Na kwa hivyo zile milestones zote alikuwa amepata akiwa miezi 3 kuendelea zilikuwa zote zimerudi nyuma. Kwa hivyo shingo yake kama vile ambavyo mtoto hukuwa na shingo inakuwa iko na nguvu, ilikuwa imeanguka, miguu yake ilikuwa imeisha nguvu, mikono yake ilikuwa sasa imeanza haiwezi move kama mtoto wa kawaida.
Naam.
Ya kwamba hata kukuangalia hivi hakukuwa na kujua ama kukuelewa, smiling ilikuwa imepotea. Ndio.
Naam, na labda tuelezee tu wakati ambapo mko katika shughuli Hizi za kuwaleta pamoja akina mama walio na watoto waliopooza ubongo. Najua ni changamoto katika jamii kama ulivyotaja, kuna baadhi ambao ndoa zao zinaingia doa kwa sababu ya hali ya mtoto kama huyu.
Ndio.
Labda tuzungumzie baadhi ya masaibu mengine ambayo akina mama ambao mnashiriki nao katika shirika hili la Street Hope Foundation wanapitia.
Ndio, kina mama wale wakishafukuzwa na waume zao, wakati mwingine hata kupata kazi ni ngumu, kwa sababu yule mtoto majukumu yake ni very expensive. Na kwa hivyo inabidi ukae na yule mtoto, kama ni kukaa ukae naye nyumbani, kwa maana hata kumpata kijakazi wa nyumbani ni ngumu, hakuna mtu atakuelewa kwa urahisi. Kwa hivyo wanapata ya kuwa kwenda vibarua ni ngumu. Wale kina mama kufanya kazi, hata kuajiriwa inakuwa ngumu, kwa sababu ilifika wakati kama mimi mwenyewe nika have ku resign kwa sababu nilikuwa naomba ruhusa. Ukiomba ruhusa kila wakati inakuwa sasa umekuwa kikwazo na wewe ni kikwazo kazini.
Ni mazoea. Naam.
Kwa hivyo unapata wamama wale wana changamoto, hivi vitu vyote vinatakikana, vinahitaji pesa. Kama mtoto wangu kwa wakati huu anatumia tembe 7.5 kila siku, na hizi tembe asubuhi na jioni.
Kila siku asubuhi, Aha.
Yes.
Naam.
So lazima upate zile fedha za kuweza kununulia. Kwa hivyo hawa wazazi inakuwa ni ngumu. Kama ni vitu kama diapers, tuna need diapers. Ako miaka 9 na bado tunatumia diapers. Yes.
Kwa hivyo unasema kwamba dawa hizi zinagharimu pesa nyingi na hivyo basi ni mojawapo ya changamoto ambazo akina mama hawa au wazazi hawa kwa jumla wanapitia.
Ndio.
Katika shirika hilo kuna baadhi ya akina mama ambao wapo kwenye shirika lenyewe lakini wako sawa katika ndoa zao kwamba hawajawachwa kwa sababu ya matatizo ya watoto wao, au wote mnaoshiriki nao ni watu ambao wanaishi kivyao?
Wengi wao wanaishi kivyao. Na hata wale ambao wako na waume zao, kuna vile ambavyo ule mwanamke anaonyeshwa huyu mtoto ni jukumu lako. Kwa hivyo unapata ya kwamba yule mama kija therapy mara nyingi utapata ya kwamba actually utapata tu ni mume wangu tu ambaye anabeba mtoto wetu akienda pale. Wale waume wengine hauwaoni kamwe. Kwa hivyo wale kina mama, huu mtoto ambaye amepooza inakuwa ni jukumu lako wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza ifanya, bali ni wewe peke yako.
Na shirika lenyewe linapatikana eneo la Thika. Labda wanao shiriki kwa wingi ni watu kutoka maeneo ya Thika au hata mmeweza kuwafikia wengine katika maeneo mengine? Manake najua pia katika maeneo kama Nairobi ambayo ni karibu na kaunti ya Kiambu ambapo Thika ni mjini, mmeweza kuwafikia baadhi ya kina mama wengine au mnahusika tu na watu wanaotokea maeneo ya Thika?
Tuko pale Thika kwa sababu unajua chochote unachoanza lazima kiwe na fedha, na yule ambaye anatusaidia therapist ni kujitolea tu, maana haumlipi. Na pale tunashiriki na wamama karibu 30. Na wale kina mama 30 wakija kila Tuesday, tunapatana pale kila Tuesday. Kwa hivyo ni wale tu wako around community yetu hapo Kiganjo ambao tunaweza kushikilia, because tukisema tukue na wengi itakuwa changamoto, maana hatuwezi kuwasaidia wote, maana ule ambaye daktari tunaye daktari mmoja na yeye ni wa kujitolea tu. Kwa hivyo yeye anapatikana tu siku moja ambayo ni Jumanne. Ndio.
Mnashirikisha kina mama au watoto wangapi kufikia sasa tangu mlipoanza shirika lenyewe?
Sasa kwa wakati huu tuko na watoto 30. Ndio.
Watoto 30, akina mama 30.
Wamama ambao wanakuja na watoto wao ni 30.
Labda tuzungumzie hali ilivyo, manake awali ulitaja kwamba wengi wa wazazi hawa ni watu ambao kazini inakuwa ni changamoto. Ukitoa mfano wako binafsi kwamba wakati wa kuomba ruhusa kila mara inakuwa ni changamoto kazini, inakuwa ni mazoea, inakuwa ni kikwazo. Katika shirika hili mna sehemu ambapo mmetenga na ambapo akina mama wanaweza kuja wakawaacha watoto wao kwa siku wakaelekea kazini kisha kurejea jioni kuwachukua?
Tungependa sana kuwa na kitu kama kile, lakini jambo ni kwamba hatuna uwezo ule, kwa maana hauwezi leta wale watoto pale bila kupata mtu ambaye unaweza lipa. Lakini tukapata wafadhili ambao wataweza kuja na kutusaidia ili tuanzishe hili shirika, inaweza kuwa rahisi kwetu, maana tutakuwa na huo uwezo wa kusaidia kina mama wengi.
Kwa sababu nikisema waje, mimi mwenyewe sitaweza.
Naam.
Mwenyewe nina jukumu langu la mtoto wangu. Hata mimi nimekuwa na muda mgumu. Wakati mwingi nimekuwa nikitembea na mtoto wangu kila mahali, maana hauna mtu ambaye unaweza mwachia. Sasa inakuwa wakati mwingine ni mgumu.
Naam.
Ndio.
Changamoto ambazo baadhi ya kina mama hawa wanapitia. Kwa mfano ulivyosema kutembea na mtoto kila uendapo, manake hautaweza kumwacha nyumbani. Ni changamoto zipi zingine ambazo akina mama hawa mnaoshiriki nao wanazungumzia, au matatizo, changamoto hizi ni zipi ambazo zinajitokeza kila kunapokucha?
Kitu kingine ni kukuwa na hizo vitu za kusaidia hao watoto kama vile wheelchair, kuna vitu hizo sitting aids, vitu ambazo yule mtoto ataneed anapoendelea kukua apate ile wheelchair ili uweze kuenda nazo. Sasa kama hawana zile vitu za kuwasaidia wale watoto inakuwa ngumu. Kitu kingine ni lishe. Hawa watoto wanahitaji lishe tofauti. Maana kama for example mwanangu ana bado ako on mashed food. Kwa hivyo bado tunaponda chakula, tunabonda chakula ili aweze kula.
Naam.
Kwa hivyo wakati mwingine inakuwa ngumu kupata vifaa kama vile, because itafika wakati mwingine mtoto ni mkubwa, kabla umash chakula kingi inakuwa ni ngumu.
Ni changamoto.
Kitu kingine ni kupata shule. Kwa wakati huu nimejaribu sijapata shule, maana mtoto wangu bado hajaweza kwenda choo mwenyewe. Na kama hawezi enda choo mwenyewe inamaanisha ya kwamba hakuna mtu mwingine atakayeweza kunisaidia kumtoa choo. Kwa hivyo unapata ya kwamba ni ngumu sana, na zile shule ambazo tunapata ni za sebuleni, na mtoto kama wangu kwa mfano ni ngumu sana kumpeleka pale kwa sababu atapewa aje dawa. Kule kuna watoto wengi na mtoto wangu unaona
Una maana kwamba ni za bweni, kwamba wana boarding schools.
za bweni, Boarding schools.
Aha.
So kwa hivyo vile wanalala kule boarding school, na kuna huyu ambaye anatumia dawa. Kama mzazi utaona ni kama hatapata dawa kulingana na vile ambavyo inahitajika.
Inahitajika.
Ndio.
Naam. Nikurejeshe nyuma kidogo tuzungumzie Street Hope Foundation.
Ndio. Yes.
Maanake awali ulitaja kwamba lengo kuu haswa ilikuwa ni kuwaokoa kina mama, wanawake walio mitaani na wanaoshiriki ukahaba. Kwa nini haswa ukahaba?
Kwa maana tuliona ya kwamba kina mama wale wanawacha watoto wao manyumbani wamewafungia. Na ukimuuliza sababu ya yeye kwenda kule kwenye street, anakwambia kwamba natafuta fedha za mtoto. Sijaenda pale kwa sababu niko na nataka kuwa pale, lakini nimetafuta ajira sijapata. Nimetafuta kazi sijapata. Kwa hivyo inambidi aende kwenye streets, aende atafute chakula ili aletee watoto. Na kwa hivyo kwa sababu ya watoto na kuangalia uchungu ambao watoto wanapitia, hata ambao ni walemavu, tukaona ya kwamba ingekuwa vizuri tutafute njia ya kusaidia wale kina mama ili wabadilishe maisha yao na wasaidie hata mahali ambapo wanaishi.
Ni njia zipi ambazo mnatumia kuwafikia akina mama hawa? Manake kwenye mitaa najua kwamba unapata mara nyingi wanaoishi mitaani wanajijua wao kwa wao. Kwa hivyo huenda ikawa wakati mwingine ni changamoto hata kuwafikia, manake ataona kwamba hii ni sura geni. Hivyo basi ni mbinu ipi ambayo mnatumia katika kuwafikia akina mama hawa, kuzungumza nao? Manake unajua mtu anapofika mtaani ana ajenda yake.
Ndio.
Kwa hivyo kuenda kumshawishi, kumconvince kwamba hile unalofanya si vizuri, basi najua si rahisi, lakini ni mbinu ipi kama Street Foundation mnatumia kuwashawishi wanawake hawa kuondoka mitaani na kurejea nyumbani kwa watoto wao?
Oh, so jambo la kwanza ambalo sisi hufanya vitu zinaitwa outreaches. Tunaenda kuwafikia. Wakati mwingine tunafanya one on one on the streets.
Okay.
Ambapo na kuongelesha, na ukipata wawili watatu, kati ya hao wawili watatu wanaleta wengine, na wakishakuwa namba kama 10 hivi, tunawakalisha chini, tunaanza kuwazungumzia. Then after that tunachukua kadhaa ambao wako tayari, kwa sababu hauwezi force. Tunawapeleka pale. Kwanza ni kuwafunza neno la Mungu. Tukishawafunza neno la Mungu, tunafanya life skills and also vocational training. Pale kuna kujifunza kusonga nywele, kuna pia kushona nguo. Kwa hivyo hizi ni vitu baadhi ambazo tunazozifanya katika Street Hope Foundation.
Naam. Na hata tunapomalizia mdahalo huu Susan, Tuelezee kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanaweza kujiunga nanyi labda kupitia njia za mitandaoni au hata ofisi zenu zilipo maeneo ya Thika.
Kwa hivyo ofisi zetu ziko katika Thika Kiganjo. Tuko pale karibu na kanisa inaitwa Global Partners Ministry. Na tuko pale ofisini kutoka Jumatatu hadi Thursday. Na tunapatikana katika mtandao wa Facebook, tunajiita Street Hope Foundation. Na pia namba ya simu unaweza piga 070 363 067.
Aha, unaweza ukairudia tena labda?
0720 363 064.
Naam. Asante sana kwa hilo. Kwa mzazi ambaye anafuatilia kipindi, ana mtoto anayeugua ugonjwa wa kupooza ubongo cerebral palsy, na labda anahisi kwamba kwenye jamii kuna unyanyapaa, kuna hiyo stigma kwamba hawezi kumtoa mtoto wake hadharani kuweza kutangamana na watoto wengine, unamwambia nini?
Kitu cha kwanza ni kwa jamii iliyo karibu naye. Tafadhali tusiwahukumu wazazi wale. Maana huwa ni process ya kujikubali kwanza, lazima ujikubali. Na wakati mwingine tunapoona wako katika ile bado hawajajikubali, hatufai kuwahukumu. Bali tuzidi kuwafikia kwa upendo, na pia tuwe na upendo zaidi ya kwamba hatutakuwa tunawapush away ama tuoneshe kama watoto wao ni tofauti. Maana mara nyingi kitu ambacho kimeharibu ni wakati ambapo tunaonesha wazazi wale watoto wao ni tofauti. Lakini tukiwaonesha ya kuwa watoto wao ni the same and they are doing well, it will be so good. And wataweza kukua wakijua ya kwamba hawa watoto ni wa muhimu. Ni vile tu wako tofauti, lakini they can be able to do great things.
Naam. Labda tu kabla sija kuwacha uondoke, kuna kitu cha muhimu ambacho umetaja hapo, kujikubali.
Yes.
Kwa mfano wewe binafsi kama mama, mtoto wako wa kiume wa kwanza akazaliwa na tatizo hili likaja, labda hali hii ilikupata vipi na ilikuchukua muda gani kuweza kukubali kwamba ninaye mtoto ambaye yuko katika hali hii na ni jukumu langu sasa kuweza kuhakikisha pia akina mama wengine katika jamii walio na watoto kama hawa basi wanaishi kwa kujikubali?
Jambo la kwanza wakati ambapo tulipo find out as parents, kitu cha kwanza sisi tulikuwa na familia ambayo imetushikilia vizuri sana. Nina mama ambaye ametushikilia hadi wakati kama huu, na pia marafiki na pia kanisa ambao walinishikilia kutoka mwanzo. Na kwa hivyo jambo naweza sema ni kwamba kama unataka ikuwe rahisi, pia ukishajikubali lazima wewe mwenyewe ukuwe na ile you be self-aware of knowing this has happened and I need now to move. Na wakati ambapo tulikubali hivyo, because lazima uaccept kile kinakutendekea, inakuwa ni rahisi. Na kwa hivyo wale walikuwa karibu na sisi walitukumbatia, na walipotukumbatia ikawa ni rahisi sisi kusonga mbele pamoja.
Naam, asante sana kwa hilo Susan Mwangi, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Street Hope Foundation Thika. Hii leo tukimwangazia kama bingwa wetu wa wiki. Susan ni mama wa watoto watatu na ambaye ana mtoto mmoja aliyepooza ubongo, kwa Kiingereza tunasema ni cerebral palsy, na ameweza kuwashikilia akina mama katika jamii pamoja na watoto wao wanaougua ugonjwa huu wa kupooza ubongo. Mtazamaji, sina la ziada, ninatia kikomo kwenye kipindi hiki cha Bingwa wa Wiki. Asante sana kwa wote waliofanikisha kipindi hiki. Shukran kwako mtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi. Tupatane tena Jumapili ijayo saa na wakati kama wa leo, tukimwangazia bingwa mwingine wa wiki. Kwa heri kwa sasa.